Kwa kitambo lingojea, vigingi kajikwepea, na mkaishika njia, utawa kang'ang'ania, nyoyo zenu zimurua, mengi mwataka ongea, za tamani kulipua, ili tupate njonea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu tuko katika kijiji cha Gamasara mkoani Mara. Lengo hasa ni kuuliza maswali katika kambi hili waliohifadhi kabla ya kambi hili. Mimi namuomba huyu binti ajitambulishe ili niweze kumuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Saumu Thomas Baridi, nipo mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime.
Haya, tunaanza kumuuliza maswali. Taja majina ya watoto wa kike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Zainab, Hazrat Rukaya, Hazrat Kulsum, Hazrat Fatuma,
Taja jina la mama yake Hazrat Ibrahim bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Maria Kibtia,
Kijana yupi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki mwishoni?
Hazrat Ibrahim.
Taja hadithi inayoeleza juu ya kuendelea kwa utume.
Lau aisha lakansidika nabii.
Toa tafsiri ya hadithi lau asha lakana sidika nabia.
Lau kama yeye mwanaye Mtume Ibrahimu angeishi angekuwa nabii mkweli.
Hadithi lau asha lakana sidika nabia imeandikwa wapi?
Musnad Ahmad bin Mubah, hadithi namba 12383.
Musnad Ahmad bin Hanbal. Watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walizaliwa na mkewe yupi?
Watoto wote wa Mtume walizaliwa na Bi Khadija kasoro Hazrat Ibrahim.
Watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliishi muda gani?
Watoto wote wa kiume walifariki utotoni. Watoto wa mabinti waliishi na kuolewa.
Hazrat Zainab radhiallahu anha ambaye ni binti wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliolewa na nani?
Na Hazrat Asim bin Rabi
Hazrat As bin Rabi' radhiallahu anhu alikuwa nani?
alikuwa mtoto wa dada yake Bi Khadija.
Hazrat Ruqayya radhiallahu anha na Umme Kulthum radhiallahu anha waliolewa na nani?
Hao wawili waliolewa na wana wawili wa Abu Lahabu, lakini hawakwenda kuzitumikia ndoa zao. Mtume alipotangaza utume, au Abu Lahabu alienda kuzitengua ndoa zao. Baadaye hao wawili waliolewa na Hazrat Usman bin Affan, mmoja hadi mwingine pindi alipofariki mmojawapo,
Taja majina ya wanaye Abu Lahab waliotarajia kuwaoa mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume wake.
Utba na Utaiba.
Hazrat Fatuma radhiallahu anha aliolewa na nani?
Hazrat Ali.
Eleza tabia na hulka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tabia na huruka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa sawa na mwongozo wa na mafundisho ya Qur'ani 100%.
Taja jina la mwanamke wa kwanza kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Bi Khadija,
Taja jina la mwanaume wa kwanza aliyesilimu.
Hazrat Abubakar,
Taja jina la mtoto wa kwanza aliyesilimu.
Hazrat Ali bin Abi Talib,
Hazrat Ali radhiallahu anhu alikuwa miaka mingapi aliposilimu?
Miaka 10.
Mtume alimchagua nani kuwa mwanaye miongoni mwa watumwa wake?
Hazrat Zaid bin Haris
Mtume alimuozesha Hazrat Zaid bin Haris kwa nani?
alimwozesha kwa binamu yake Hazrat Zainab.
Alikuwa mtumwa, na watumwa wakati ule walikuwa wanahesabika kama wanyama, hawana haki wala nini. Kwa hiyo kuozeshwa na binti wa mmiliki ni kitu kikubwa sana. Yani lazima watu wampinge na wamchukie, lakini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavunja hizo mila na unyanyasaji wa watu kwa jina la utumwa, akamwozesha mtumwa wake akawa mume wa katika familia yao. Taja jina la mfalme wa kwanza aliyesilimu.
Asma Najashi mfalme wa Wahabeshi.
Mwajemi maana yake ni nini?
Mwajemi ni mtu asiye na uasili wa Uarabu.
Taja jina la Mwajemi wa kwanza aliyesilimu.
Suleiman Farsi.
Hazrat Salman Farsi radhiallahu anhu alitoka tokea wapi?
Nchini Iran.
Ni hadithi gani imetajwa kwamba Masihi Maud na Imam Mahdi atatokana na ukoo wa Kiajemi?
Siku moja Mtume Muhammad aliweka mkono wake juu ya bega la Hazrat Suleiman Farsi. Mwajemi akasema, Lau kana iman mualkan mislaya lana lau rajulun haula.
Muallikam. Toa tafsiri ya law kana al-imanu muallikan bithuriya lana lahu rajulun min haulai.
Lau kama imani ingetungiwa katika kilimia, mtu katika hawa ataileta.
Kama imani haipo katika ardhi na ikienda mbinguni kabisa, kuna mtu wa watu katika Waajemi watairudisha. Maana yake hiyo. Kilimia ni nini?
Kilimia ni fungu nyota maarufu katika anga inayoonekana kwa macho.
Na miongoni mwa Warumi nani aliyetangulia kusilimu?
Hazrat Suhaiba.
Masahaba na sahabia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wangapi walikuwa wa Afrika?
Saba wanaume, mmoja mwanamke.
Taja majina ya masahaba wa kiume ambao asili yao ni Afrika.
Wa kwanza Hazrat Bilal bin Rabah, wa pili Hazrat Usama bin Zaid, wa tatu Hazrat Saad al-Aswad, wa nne Hazrat Ammar bin Yasir, wa tano Hazrat Mirja bin Salim, wa sita Hazrat Abu Zar Jafari, wa saba
Gafari.
wa saba Hazrat Ayman bin Ubaid.
Mashaallah. Taja majina ya maswahaba, yani masahabia, yani wanawake ambao asili yao ni Afrika.
Hazrat Ummi Ayman.
Eleza kuhusu Hazrat Ummi Ayman.
Yeye alikuwa mjakazi wa Bi Amina, mama wa Mtume. Bi Amina alipofariki njiani wakati wa kurudi Maka, mtoto Muhammad alirudi na Hazrat Ummi Ayman.
Yani katika hii ni fadhila kubwa sana katika bara la Afrika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki mama yake hakuwa na mtu zaidi ya mama Mwafrika aliyemrudisha nyumbani kwa babu yake. Sawa? Kwa hiyo hii ni fadhila kubwa kwa ajili ya watu wa Afrika. Taja majina ya baadhi ya wafalme walioandikiwa barua za mahubiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Asma Najashi mfalme wa Habeshi. Wa pili Hazrat Murakar Kaisari wa Rumi. Wa tatu Hazrat Khosrow Kisra wa Uajemi. Wa nne Muqawqis mfalme wa Misri.
Soma ubaiti wowote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ana nabii la kadhib na nabii Abdul Muttalib.
Toa tafsiri ya Adam nabii la kadhib ana ibn Abdul Muttalib.
Mimi ndio nabii, huu sio uongo. Mimi ni mwanaye Abdul Muttalib.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki mwaka gani?
Mnamo tarehe 26 Mei 632 AD.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na umri gani?
Miaka 63.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki wapi?
Alifariki katika mji wa Madina na huko alizikwa katika chumba cha Bi Aisha.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi baada ya utume?
Miaka 23.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtukufu na alikuwa hana dhambi?
Naam, alikuwa mtukufu na alikuwa hana dhambi hata kidogo.
Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amani ya Mungu juu yake ndiye nabii wa mwisho?
Naam, ndiye nabii wa mwisho wa sheria, maana hatakuja nabii wa sheria mpya baada yake mpaka siku ya Kiyama.
Je, inawezekana kuja baada yake nabii asiye na sheria?
Naam, inawezekana kuja baada yake nabii asiye na sheria.
Khatamun nabiyin maana yake nini?
Hata nabii ni muhuri wa mitume.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amesema kwamba atakuja nabii, kwa kuwa kumbashiria Yesu atakuja mara ya pili, Hazrat Isa alayhi salam ametaja katika kitabu cha Sahih Muslim atakuwa nabii mara nne. Mwanaume akitoa shahada mara moja tu inatosha, akiwa na akili timamu, akisema mara moja inaaminika, alafu akiwa mkweli anaaminika zaidi, alafu akiwa nabii anaaminika zaidi, alafu akiwa mtume mkweli ambaye hata wapinzani wake maadui zake wanasema huyu ni mkweli kabisa, sadiq, saduk, haijawahi kutokea mkweli zaidi ya huyu, aseme si mara moja, mara nne, kwa mtu ambaye atakuja akiwa nabii. Alafu tuseme atakayesema baada ya mtume sasa kwa nabii ni mkafiri, mkafiri mkubwa, au sio? Taja jina la mshairi maarufu wa baraza la Mtume sasa.
Hazrat Hassan bin Thabit.
Mola jina na anzia, upangae na timia, shaitani rajimia, baidi yajikimbilia, ajaze zake kheria, hizi tungo zuri nia, shukuri zangu chukua siku ya leo adia.